Serikali imezuia shilingi bilioni 5.5 ambazo zilipaswa kutumika kutekeleza mradi wa soko la Magomeni lililoko wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kutokana na kucheleweshwa kwa utekelezaji wa mradi huo licha ya kupewa fedha za kutosha kwa awamu ya kwanza. Hatua hiyo imechukuliwa na Naibu Waziri wa Fedha Dr. Ashatu Kijaji baada ya kutembelea kukagua ujenzi wa mradi huo unaotarajiwa kugharimu shilingi bilioni 9 na kukuta ujenzi wake unasuasua. Dr. Kijaji amesema kuwa serikali imeipatia Kinondoni shilingi bilioni 3.5 tangu mwezi Mei 2018 kwa ajili ya kutekeleza mradi huo ambao ungepaswa ukamilike ndani ya miezi 9 tangu kusainiwa kwa mkataba wa ruzuku hiyo, lakini ameshangaa kutomkuta mkandarasi kwenye eneo la ujenzi. Amesema kuna hatua mbalimbali zilichukuliwa kwa maafisa waliofanya uzembe katika utekelezaji wa mradi, ambapo awali hakujua kama bado hakulikuwa na uzembe uliokuwa unaendelea.